Naomba kwa niaba ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Muharami Shabani Mkenge, mbunge wa jimbo la Bagamoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, soko la samaki Bagamoyo limejengwa kwa fedha za serikali kupitia halmashauri ya Bagamoyo na limeshaanza kutumiwa na wadau wa uvuvi. Kwa sasa soko hili lina miundombinu ya jengo la mnada, jengo la kuhifadhia samaki, jengo la maliwato, jengo la kuhifadhia taka, kibanda cha askari kwa maana ya mlinzi na jengo la kukaangia samaki. Ili kukamilisha soko hili kuendana na michoro iliyopo, inahitajika kuongezwa jengo moja la kukaangia samaki, jengo la mamalishe, jengo la maduka na jengo la ofisi. Aidha, katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali imepanga kujenga miundombinu hiyo iliyosalia katika soko hilo kupitia programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi kwa maana ya Agriculture and Fisheries Development Program AFDP. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali kupitia programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi itaweka vichanja 10 vya kuanikia dagaa, mahema mawili ya kukaushia samaki kwa kutumia nguvu ya jua na mtambo mmoja wa kuzalisha barafu katika eneo la karibu na soko hilo.
Mheshimiwa Muharami Shabani Mkenge.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa mamalishe wengi waliokuwepo katika soko la zamani wamekosa nafasi katika soko jipya, je, serikali haioni umuhimu wa kufanya ujenzi wa dharura katika jengo la mamalishe ili kuwanusuru mamalishe waweze kufanya shughuli zao? Swali la pili, kwa kuwa Bagamoyo ina wavuvi wengi ambao wanavua bila kuwa na utaalamu, je, serikali ina mpango gani wa kutuma watu kuja kutoa mafunzo ya uvuvi ulio bora na zana bora ili wavuvi wasiweze kugombana na serikali mara nyingi katika uvuvi wao?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo la kwanza ni mpongeze vile vile Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo kwa kufuatilia sana jambo hili, na bahati nzuri katika soko analoeleza mimi binafsi nimefika na nimejionea hali halisi. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na halmashauri yake tutazungumza na halmashauri ili tuone namna bora ya kutekeleza huo udharura wa kuwasaidia wale mamalishe ambao walikosa nafasi katika soko la awali. Lakini jambo la pili kuhusu wataalamu, nimhakikishie tu kwamba wataalamu tunao na tutawatuma ili waweze kupeleka elimu ya utaalamu wa uvuvi kwa wananchi wake. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Felista Njau.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nami niulize swali dogo la nyongeza. Je, ni lini serikali itajenga soko la kisasa la samaki katika kata ya Mbweni ili wananchi waweze kujipatia kipato lakini kuiletea serikali mapato?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na kwamba Mheshimiwa mbunge ameeleza jambo jema kuhusu soko la kisasa la uvuvi katika Mbweni ambalo lipo katika sehemu ya mipango yetu kama wizara. Kikubwa tu sasa hivi ni kwamba tunatafuta fedha na tukishapata fedha katika maeneo yote ya kimkakati tutajenga kama ambavyo tunataka kutekeleza. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua mahitaji makubwa ya mikopo kwa wavuvi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinakamilisha maandalizi ya mradi wa uchumi wa bluu kwa maana ya Tanzania Scaling Up Sustainable Fisheries and Aquaculture Management Project kwa maana ya TASFAM utakaotekelezwa Tanzania bara na Zanzibar. Mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Dunia na utawezesha wavuvi wa Tanzania bara na Zanzibar kupata mikopo ya masharti nafuu kupitia taasisi za kifedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile katika juhudi za kusaidia wavuvi wadogo, serikali kupitia mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu kwa maana DSFA ina programu za kuwawezesha wavuvi wadogo upande wa Zanzibar kwa kuwapatia mafunzo ya uvuvi wa kisasa pamoja na fursa za upatikanaji wa mikopo ya zana bora za uvuvi kutoka taasisi mbalimbali za kibenki ikiwamo Benki ya Kilimo Tanzania kwa maana TADB.
Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nimpongeze Naibu Waziri kwa majibu mazuri ya serikali yanayotia moyo na kuonyesha jinsi gani serikali inawajali wavuvi. Maswali yangu mawili ya ziada ni kama ifuatavyo. Swali la kwanza, je, serikali ina mpango gani wa kutoa elimu ya mikopo kwa wavuvi wadogo ili iende sambamba na mafunzo ya uvuvi wa kisasa?
Swali langu la pili, je, serikali imejipangaje kuhakikisha masharti ya mikopo hiyo haiwakwazi na kuwabana wavuvi wadogo? Asante.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi pia binafsi nimpongeze vile vile Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka kwa maswali mazuri na ya kimsingi. Cha kwanza ni muondoe shaka kwa sababu haya ni maelekezo ambayo tumepewa na marais wetu wote wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Mwinyi, kwamba kabla ya mikopo hiyo ni lazima sasa tuwapatie watu elimu ambayo itawasaidia kutumia kwa usahihi mikopo hiyo ambayo itatolewa. Kwa hiyo jambo hilo tutalitekeleza kabla ya mikopo hiyo kuwafikia. Lakini kuhusu swala la masharti, jambo hilo ndio la msingi ambalo sasa hivi tumekuwa tukifanya, kwamba tumepunguza masharti kwa kiwango kikubwa, na asilimia kubwa ya hii mikopo haina riba, ni mikopo ambayo tunawawezesha tukianza na kuwapatia utaalamu wa kisasa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Furaha Matondo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Wavuvi wadogo wadogo kanda ya Ziwa haswa wilaya ya Ukerewe tayari wameshaunda vikundi na taratibu zote za mikopo wameshafuata. Je, ni lini serikali itawapatia mikopo ili waweze kununua nyavu na kuvua kwa halali na kuachana na dhana na uvuvi haramu?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nimjibu Mheshimiwa mbunge dada yangu Furaha Matondo kwamba sehemu ya mikopo ya awamu ya kwanza ambayo tulitoa karibu 80% ya mikopo ilienda katika kanda ya ziwa kwa maana ya Ziwa Victoria, na ni kwa sababu tu waombaji ni wengi na kiwango cha mikopo kilikuwa kidogo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwazingatia kwa kadri ambavyo tunakuwa tukipokea fedha. Kwa hiyo jambo hilo lipo katika mpango wa serikali. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa David Ernest Silinde, Naibu Waziri Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa majibu hayo.